Ni busara sana kujua ulipotoka na wapi ulipo na wapi unaelekea. Katika safari ya maisha ni vizuri zaidi kuwa makini na kile unachofanya. Ukiwa uwezo wako wa kuelewa ni mdogo, una kila sababu ya kuwauliza wenye uelewa mpana zaidi ili uendelee kuwa makini katika kile unachokifanya au katika safari yako ya maisha. Changamoto ndio kitu kinachopelekea mtu kutokuwa makini au kupitiwa katika safari yake ya maisha. T.R.Msigwa katika safari yake ya maisha 99% anazungumzia kazi ya mikono yake ambayo niliamua kuifanya kwa sababu ya kutizama mazingira ya Waafrika wenzangu, ya maisha ya watu wenzangu kwa lugha nyingine ambayo tunaishi nao. Kuna mtu changamoto yake ya maisha inamfanya ashindwe kudhibiti hisia zake na hatimaye aingie katika njia ambayo sio sahihi na ikakatisha safari ya maisha yake. Tukaleta 4A9. Dhamira ni kupambana na matatizo yanayojitokeza baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo na hatimaye kuvamiwa na magonjwa ambayo yanaitwa magonjwa nyemelezi. Na neno magonjwa nyemelezi ni magonjwa yanayomfuata muhusika baada ya mfumo wake wa kinga kutokuwa madhubuti. Tumepigana kwa kipindi kirefu sana. Tumechukua maoni takriban zaidi ya kila baada ya miaka mitatu kwa kipindi kirefu sana, kujaribu kuona ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili tunawezaje kupata taarifa ya muhusika ili tuone wazo letu na jitihada zetu limekuwa na suluhisho gani kwa wahusika. Tumefanya hivyo kwa kipindi kirefu na tumepata mafanikio makubwa sana. Na tukaenda mbele zaidi, mbele zaidi. Changamoto tuliokutana nayo ni uelewa tu wa baadhi ya Waafrika kwa kuelimishwa au kwa kusikia au kwa kutofanya tafiti yao ya kutosha. Mradi fulani anasema ukiwa katika hatua hii huwezi kuwa katika hatua nyingine. Na yeye kwa sababu hana uelewa huo, hana taaluma hiyo, hataki kujifunza taaluma hiyo, anaamini kila kilichosemwa na mmoja kati yake au kusikia kwa mmoja au ndugu yake ni sahihi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiamini kuwa hakuna ufumbuzi. Lakini njia pili ni watu wasiokuwa waadilifu ambao wanatumia udhaifu wa wagonjwa kujinufaisha katika safari ya maisha yao. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa au wakipoteza pesa zao pasipokuwa na mafanikio, huenda pasipo kujua wanachofanya, au yule anayefanya hajui anachomfanyia, au dhamira yake sio nzuri katika safari ya maisha. Haya yote tumekutana nayo katika safari yetu ya kutafuta ufumbuzi wa kuondoa alama moja ili ibaki alama nyingine. Tulitizama kwa jicho pana zaidi. Tulitizama wenye mifumo hiyo ambayo ipo duniani na wana uwezo mzuri sana wa kipato na wana mahusiano mazuri sana na watawala katika bara la Afrika na katika mabara mengine. Namna gani mawazo yao, namna gani kampuni zao, namna gani bidhaa zao ndio zinaokubalika katika mataifa hayo na kuwafanya wa taifa hilo au wa mataifa hayo kuendelea kuamrishwa kama kondoo au kama mbuzi kwa sababu ya wakubwa wanakubaliana na watu hao. Hii ni changamoto ambayo sisi tumekutana nayo. Lakini kilichonisaidia ni kitu kimoja tu. Ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Kwa Kwa ukweli umesaidia sisi kupata mafanikio makubwa sana, kwa sababu kile tulichokuwa tunakifanya kilikuwa kina dhamira ya kweli na tija yake inaonekana kwa haraka zaidi katika mwili wa mwanadamu. Ni tofauti sana na dawa za kimagharibi au karanga kwa lugha nyingine ambayo inayozoeleka katika jamii. Unapokula karanga madhara yake ni makubwa, lakini faida yake ni kiduchu sana. Lakini kubwa zaidi, unakataa kinga yako asili, unakuwa na kinga mbadala ambayo hiyo ndio itaweza kufanya safari yako ya maisha iende. Kwa hiyo kuna madhara ni mengi sana, sipendi kuizungumzia hayo kwa kuwa mimi sio msemaji wa anayetoa karanga au anahudumia karanga. Kwa hiyo tumefanya hivyo katika mazingira magumu sana, lakini tumekuwa tukitishwa, tukitahadharishwa, bwana watakuua, bwana hawa watu wana njama hizi. Wamekuwa ni watu ambao tunapata taarifa tofauti tofauti kutokana na kile tunachokifanya. Na ukichunguza tunachokifanya, kwanza ni dawa salama kwa mujibu wa maabara husika, lakini ni dawa salama hata madini yaliyokuwa ndani ya mti ule au yaliyokuwa chini ya mti ule ni salama kwa mwanadamu, hayana madhara yote kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi, lakini kinaongeza protini ya kutosha katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana anayetumia 4A9 anapata mafanikio ya haraka zaidi katika safari yake ya maisha, na kila kitu kinapata ufumbuzi katika safari yake ya maisha. Tukasogea mbele kidogo, kwa sababu mtu anapokwenda labda kwenye kituo cha afya au anapokwenda kwenye sehemu ambayo ni salama katika masuala ya afya, anakwenda kupata jibu moja: je, ameathirika? Je, hakuathirika? Na kama ameathirika, anatakiwa zichukuliwe hatua gani? Kama hakuathirika, anatakiwa atumie au achukue hatua gani? Dhamira nzuri tuliokuwa nayo na uwezo wa Mungu ndio umetusaidia zaidi kufikia hapo tulipo leo, na ni pazuri zaidi. Ni namna gani tumeweza kuhakikisha ule mstari wa kwanza unapata suluhisho la kutosha kabisa. Kwa mwezi mmoja kwetu ni sawasawa na miezi na miaka zaidi ya 15 kwenye ulaji wa karanga. Yaani faida unaoipata kwetu kwa mwezi mmoja, faida hiyo utaipata kwenye utumiaji wa karanga takriban miaka 10 au 15, kutokana na ubora na tija inayopatikana baada ya kutumia hiyo. Lakini kazi ngumu iliyokuwa kwangu ilikuwa ni namna gani Mwafrika aweze kuwa na mwezi mmoja na wiki mbili asiweze kuendelea zaidi. Hiyo ndio ilikuwa inaninyima raha na naendelea kuitafuta ni namna gani tunaweza kufikia hapo, pasipo kujali hizi kelele za mabeberu na vibaraka wao na njama zinazoandaliwa juu yangu. Pasipo kujali hilo, nilikuwa namuweka Mungu mbele na kuendelea kumuomba Mungu ili tuweze kufikia katika lengo hilo. Lengo hilo Mwafrika na hata asiyekuwa Mwafrika ambaye yupo katika mataifa mengine, ili aweze kuwa na suluhisho kutokana na njia za wenzetu kuwa ni ndefu na zina madhara makubwa sana katika mwili. Inawezekana sio wewe huoni faida hiyo kwa sababu sio wewe mwenye tatizo hilo, lakini ndugu yako, rafiki yako, mwenzako, mwenzio, binadamu mwenzio yupo kwenye changamoto hiyo. Kama una utu, lazima ujisikie vibaya kuona mwenzako akiishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Nini nataka kuzungumza leo baada ya maneno yote haya ambayo nimezungumza? Dhamira yangu kama T.R.Msigwa ni kuhakikisha mwezi mmoja na wiki mbili mtu awe salama. Ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ameathirika husionekani. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake, mashine yenye uwezo wa kutambua kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu, wenzetu au wanasayansi wanaojiita jina hilo, wao wanajiita ni wanasayansi au maprofesa, au mashine zile ambazo zinatengenezwa na makampuni makubwa hayo yasiweze kubaini kwenye damu ya muhusika kuwa kuna tatizo fulani. Sasa kama damu au kama mashine ile imesema haioni, haioni haimaanishi haipo, inamaanisha uwezo wake wa kutambua ndipo ulipoishia. Kama uwezo wake wa kutambua ndipo ulipoishia, tunachofanya ni kutumia vipimo hivi, na ndio tafiti ya Msigwa yenye maana hapo. Wengine wanasema lazima tujue ni kitu gani kimekuja ili kuondoa ile kopi ambayo kawaida ya damu au kawaida ya mwili wa mwanadamu kila kilichopo kinahifadhiwa, kinakuwa na kumbukumbu. Hii mispingi ni sayansi yao, kwa sababu katika maisha kila mtu ana njia yake. Kuna mtu anatoka Magomeni anakwenda Kariakoo, anapita Morogoro Road. Kuna mwingine anapita ya Kigogo, kuna mwingine anapita ya Ilala, kuna mwingine anapita ya Mbagala. Ni moja ya mtazamo na moja ya mwelekeo wa kila mtu, na ndiyo sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu, kila mtu kumpa uwezo wake wa kuelewa mtazamo wake na maamuzi yake. Maamuzi ya T.R.Msigwa si maamuzi ya mtu mwingine, si mtazamo wa mtu mwingine. Nilimuuliza bwana mkubwa mmoja, nilimwambia tokea HIV ije Tanzania hadi sasa ni miaka mingapi? Bila aibu akasema ni miaka 40. Nikamuuliza, unaongoza taasisi fulani, hadi leo mmeshapata dawa yoyote ambayo raia wanajivunia dawa hiyo? Akasema hakuna, tuko kwenye kutafuta. Miaka 40, tatizo liko kwenye taifa fulani, bado halijapatikana jawabu. Badala ya kujifunza, bado mtu anang'ang'ania cheo chake, wadhifa wake, na kuendelea kuleta porojo na kutafuta njama za kuwapinga watu ambao wana mawazo tofauti na yake. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo barani Afrika, na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwenye kauli yake, domo kiasi. Maana yake kuna baadhi ya watu kutokana na nafasi zao na uelewa wao na mtazamo wao na ubinafsi wao, wanataka kwa sababu anaitwa profesa, kwa sababu anaitwa sio na shahada fulani, yeye kila analoliwaza, kila analolipanga ndiyo bora na yeye ndiyo kila kitu. Kuna baadhi ya watu namna hii. Sasa tafiti yetu ilikuwa kama viral load machine inasema haioni kwenye damu ya muhusika kama kuna kirusi au kuna mzigo uliokuwa ndani ya damu, damu iko vile vile kwenye asili yake. Tafsiri yake tunatizama kuna hichi kipimo cha mistari miwili. Kipimo cha mistari miwili kitatusaidia kujua, je, damu iliyokuwa damu ya muhusika ina tatizo lolote, ina antibody yoyote ambayo inaweza kujulisha mtu huyu aliwahi kuugua kitu fulani au yuko na kitu fulani. Ikisema haina, kwa maana iko kopi, kwa maana iko wiki na hatimaye haionekani kwa dakika 10 au 15 au dakika 20, kipimo kinaonyesha mstari mmoja, tafsiri yake mtu huyu hana virusi kwenye damu na yupo salama. Kama yupo salama, anakula karanga kwa sababu gani? Inakuja lugha ya wavivu wa kufikiri. Vimevaa gamba, vimelala, vimejificha. Mwenzetu, umeona haya kwa kipimo gani? Sasa dhamira yangu ni kuhakikisha madhara yote yale yanaondoka. Hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili, viral load machine itamke au ichunguze, ione damu hii haioni aina yoyote ya kirusi, lakini kipimo hichi ambacho kinatambulika katika hospitali zetu hizi au dispensari zetu au vituo vyetu vya afya kitambue mstari mmoja. Kikitambua mstari mmoja, maana yake nini? Maana yake damu ya muhusika huyu ni salama, na kama ni salama tunakupa miezi 3. Je, kila baada ya mwezi tatizo lile litapatikana au halitopatikana? Kama halikupatikana kwa muda wa miezi 3, tafsiri yake tumeweza kwa 100% kudhibiti damu ya muhusika. Kwanza sio kudhibiti, kwanza kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu, Lakini kufuta ile taarifa iliyojitokeza au kuondoa zile antibodies zilizojitokeza kwa mtu huyu ni positive. Wavivu wa kufikiri wanaweza kusema unaondoa tu antibody lakini tatizo lipo. Hawa ni watu hawataki kufikiri kwa kina au wanashindikizwa na vibaraka wa kimagharibi au mitazamo mingine ili kuendelea kuwafanya Waafrika waendelee kuwa wao ni watumwa wao na daraja lao katika safari ya maisha yao katika kipindi kirefu cha maisha yao. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo sasa. Dhamira yangu ni mwezi mmoja na wiki mbili. Itakapotokea mtu katumia ndani ya mwezi mmoja na wiki mbili hajafikia kwenye lengo la kumfanya tuendelee kumchunguza ndani ya miezi mitatu, tunatafuta aina ya pili ya ufumbuzi, namna gani mtu yule atakuwa salama katika safari yake ya maisha. Kinachonishangaza na hakinishangazi zaidi kwa sababu mimi naijua Afrika vizuri na ninajua taifa hili la Tanzania vizuri, kwa sababu nilikuwepo enzi za Mwalimu Nyerere nikiwa na akili timamu wakati wa utawala wake, wakati tunapiga kura ya mtu mmoja, huku kuna kimvuli, hapa kuna mtu ambaye anapigiwa kura. Kwa demokrasia hiyo niliona, utawala huo niliuona. Kwa ninaijua taifa langu vizuri, lakini bahati nzuri nimekuwa na mahusiano na watu kutoka Uganda, nimekuwa na mawasiliano na watu kutoka Kenya, nimekuwa na mawasiliano na watu kutoka Malawi na mataifa mengi ya Afrika, na naalikwa kwenye mataifa hayo kwenda kuonesha mtazamo chanya. Wenzetu katika nchi za Afrika wana tofauti kidogo na mataifa na taifa hili ambalo mimi naishi. Wanatafuta tufanye nini ili tuweze kutoka hatua A kwenda hatua B. Taifa hili 90% ni namna gani watakukwamisha ili ndoto yako isitimie. Na ndoto yangu naisema wazi kabisa pasipo mashaka yote ni kuhakikisha mtu anayekula karanga akae mwaka miwili, mitatu hadi 10 hatumii karanga. Na namna gani anatoka katika hatua hiyo? Kwanza ni kumhakikishia yuko salama, na hili ndio tatizo kubwa na mabeberu na vibaraka wao katika nchi za Afrika. Hawataki kulisikia na wanatafuta namna yoyote ya kukushambulia ili usifikie katika lengo hilo. Mimi nategiwa mitego mingi sana, lakini namshukuru sana Mungu naivuka mitego hiyo kwa sababu dhamira yangu ni salama na ninayemtegemea ni Mungu. Simtegemei mtu yoyote, ndio maana simuombi msaada mtu yoyote. Namtegemea Mungu na ninamuomba Mungu, ndio maana niko hapa. Lakini mitego ni mingi sana. Atakosea nini katika lugha anayozungumza, atafanya kitu gani? Na ndio maana hata kutengeneza 4A5 kwanza tuliipimisha ili kesho kesho kutwa isije kusema anatoa dawa ambayo si salama, ambayo haijachunguzwa ikaonekana ni salama. Bahati nzuri kila tunachokifanya ni salama zaidi, kiasi kwamba madini tembo sijui na sumu kuvu ni vitu havipo kabisa na ni kitu salama zaidi. Nini malengo yangu? Wapi tunakosea? Hatuwezi kumpeleka mtu laini ya pili wakati laini ya kwanza hajaweza kufanikisha. Na ni jambo zuri sana. Lazima uangalie kabla ulikuwa hatua gani, baada ya wiki umepiga hatua gani. Tunasema kwa wiki kwa sababu vipimo hivi tunaotumika ni rahisi gharama yake, ni rahisi gharama yake na ni rahisi kuvipata. Hata kama kuna changamoto ya kupata vitu ambavyo haviendani tarehe, kitu fulani kimetengenezwa sehemu nyingine, kitu fulani kimetengenezwa sehemu nyingine, na hili unalijua wapi? Unalijua baada ya kuona tarehe zimepishana. Mama mmoja anapenda kunitania, anaambia hata SIDO hawatengenezi vitu hivi. Lakini kwa sababu tukisema tunayajua sana inakuwa ni tatizo zaidi. Nini cha kufanya? Ni yule ambaye atakayefika kwa maana ya kutumia kwa uadilifu kwa mwezi mmoja au siku 20 hajapata mstari mmoja au hajafika nasari, Tunaweza kutafuta namna gani ya kumtoa hapa ili mstari mmoja uwe haupo, na kama ana kipato anakwenda kuangalia kiwango cha virusi. Kiwango cha virusi kikisema hakionekani na mstari hauonekani, anatakiwa kumuuliza daktari wake, ndugu yangu, nina tatizo gani? Nakula dawa kwa sababu gani? Oh, wamejificha. Wamejificha wapi? Umeona kwa kipimo kipi ili na mimi nikapime ili niwe salama? Kwa sababu Waislamu na Wakristo katika hizi nchi za Afrika, waumini wengi ni watu wa namna mbili. Kuna Waislamu, kuna Wakristo. Mimi ninavyofanya research zangu, kuna mtu ni Mkristo haingii kanisani, sio wakati wote atakuwa ni muumini wa kanisani. Kuna mtu ni Muislamu, si wakati wote atakuwa ni muumini wa msikiti. Anaweza akakaa wiki asali, siku moja anaweza akaenda msikitini. Kuna siku labda Waislamu sisi tunatakiwa tusali rakaa 5, mtu anaweza akasali rakaa 3 au rakaa 2, kutokana na anavyoshughulishwa, kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, au imani yake kutokuwa madhubuti, au kutojua vizuri sheria ya imani yake na mipaka ya imani yake na mwongozo wa imani yake. Sasa vipi kula karanga ambaye anatakiwa ale saa fulani? Huenda hataki ndugu yake ajue. Mimi na marafiki wengi wananiambia, Msigwa, hakuna ndugu yangu yoyote anayejua kama mimi nina tatizo hili, anayejua kama mimi nakula karanga. Kuna watu wako Uingereza, kuna watu wako Marekani, anakuambia ni yeye tu, hakuna mtu yoyote anayejua kama ana tatizo hilo. Sasa kuna wakati anapitiwa, labda yuko kwenye harusi, yuko kwenye party, yuko kwenye kikao, ndio muda wa kula dawa. Changamoto inakuwa ni kubwa. Lakini changamoto ya pili, anahitaji mwenza kwa maana ya kuolewa au ya kuoa. Na sasa hivi huwezi kuoa bila kupima. Unaweza mtu akapata ujauzito, hawezi kwenda kupima bila kupima, kwenda kuzaa au kufuata zile taratibu za uzazi bila kupima. Anapogundulika ni positive. Kuna wanaume wengi wanawaficha wake zao, kuna wanawake wengi wanawaficha waume zao. Nilikuwa napata story kutoka South Africa. Dada yangu mmoja raia wa Burundi ambaye yuko South Africa ananihadisia changamoto alizopitia wakati mwenza wake amegundua kama yeye ni positive. Kachoma kila kitu, kafanya vitu vya ajabu kwa sababu mkewe ni positive. Kahamaki kiasi kwamba kapoteza busara, kashindwa kuthamini kama wakati alikuwa anamwambia I love you darling. Ndio maana nasema mtu akikuta darling, akikuta I love you, tafakari kwa kina. Sio kila unaloambiwa basi lina maana. Inawezekana mtu akageuka akawa sio yule alikuwa anakuita my oxygen na kadhalika. Namaliza mazungumzo yangu machache kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini malengo ya mazungumzo yangu yote ya leo nimejaribu kuchanganya habari, lakini madhumuni ni neno moja tu. Ni lazima tumalize awamu ya kwanza. Tukiona awamu ya kwanza ndani ya siku 20 hatujapata kile tulichokitaka, tunaweza kwenda mbele zaidi, ili ndani ya mwezi mmoja na wiki 2 ule mstari unaoambiwa ni antibody, unaambiwa ni memories, unaambiwa lugha gani, unapambwa na maelezo mengi, uwe umefutika. Na ukiwa umefutika, uwe mgonjwa, una haki ya kumuuliza daktari wako nini ufanye, nini upime, ili upate ukweli, uko salama au hauko salama. Changamoto ni uelewa, changamoto ni kutumia nguvu kuliko busara, na kutumia mamlaka kuliko busara, ni kwa sababu ya faida ya kuwa kibaraka wa watu wengine. Ni Mwafrika mwenzako, lakini yeye anaona bora awe mtumwa wa mtu fulani kwa faida yake tu, na watu wengine hawapati faida kubwa. Maskini ya Mungu, mishahara yao ndo hii ambayo tunaijua, lakini kwa sababu tu yeye yuko sehemu fulani, anaona ni bora. Nimalize kwa kisa alichoniambia imamu wangu, ambao mimi naamini kama ni imamu bora barani Afrika kwa mtazamo wangu, lakini sikulazimishi uamini hivyo. Alinipa kisa cha chura na nge. Chura aliombwa lifti na nge. Yani nge aliomba lifti kwa chura ili amvushe kwenye maji. Yakapitika maneno pale, bwana mimi sintokugonga na nini. Chura kwa imani yake akambeba nge. Lakini baada ya muda kumvusha, nge akamgonga. Kwa nini nimeleta kisa hicho wakati nafunga speech yangu hii ndogo?
Kuna baadhi ya Waafrika hawaoni raha pasipo kuwanyanyasa Waafrika wenzao au binadamu wenzao. Maana neno Afrika inaweza kufanya ukaona kama Msigwa mbaguzi, kwa sababu kuna Waarabu, kuna Waingereza, kuna mataifa mengine. Tuchukulie kuna baadhi ya binadamu ambao hawapendi au mahaba yao ni kuwadhuru binadamu wenzao. Hata umfanyie wema namna gani, yeye atatafuta namna gani atakugonga, atakudhuru ili adhima yake, furaha yake iweze kutimia. Kwa hiyo hata kukukwamisha tu, maskini ya Mungu, kazi yenyewe siku hizi ndo hizo, watu wanalalamika kazi hamna, lakini hata hicho kidogo unachopata yeye bado hatamani ukipate kwa sababu ya choyo tu na kutokufahamu. Nilikuwa namuuliza dada mmoja ambaye kazi yake ni kupima, nikamwambia unapata wapi ujasiri wa kiimani? Unajua kitu ambacho unachofanya si salama, unampima mtu na unampa majibu. Akaambia ndo kazi yangu. Sasa unaona namna gani wa Afrika, namna gani baadhi ya binadamu walivyokuwa hawana utu kwa sababu ya ukosefu tu wa kitu fulani. Na ndio maana tunasema tunaendelea kumtegemea Mungu atulinde juu ya madhalimu hawa ili tuweze kuwasaidia watu. Kuna mtu mumewe kafa, kamwachia watoto watatu wanne, kazi hana, elimu yake sio rafiki. Hata angekuwa na elimu rafiki, kazi anapata wapi katika mazingira ya sasa? Kuna mtu kamaliza chuo kikuu ana miaka 7 hana kazi. Ana miaka 7 hana kazi. Sasa anaweza akatumia mwili wake ili kutafuta chakula cha kumlisha mtoto wake, akapata mtihani wa kuambukizwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huyu atakuwa mgeni wa nani? Ndio maana tunatafuta kila liwezekanalo ili tumfanye mtu huyu awe salama, afurahie maisha yake. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.